Baba mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako mdogo wangu?
Mimi niko vizuri, upo vizuri?
Niko vizuri. Vipi familia?
Shukuru Mungu. Mchungaji, licha ya salamu lakini unaonekana una furaha. Imechagizwa na nini?
Ya kwanza kuna vitu kama viwili. Mimi ni Mwafrika halisi, kwa hiyo hata Morocco ni Waafrika, lakini yale matamshi yao ndio tunawatoa katika Uafrika. Kwa hiyo mi jana Senegali kushinda imenipa furaha sana. Hiyo ni upande wa nje. Lakini kwa sababu mimi ni Mtanzania na niko hapa hapa, kuna timu nyingine imenipa furaha sana, Mtibwa. Nayo nimewaweka kwenye kundi la Senegal tu.
Yaani Mtibwa Sugar umewekwa kwenye kundi la Senegal.
Mtibwa nao ni Senegal wa Tanzania. Yeah.
Kwa mchungaji, matokeo ya 1-1 kwa Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa kwako imekuwa ni furaha.
Ani furaha hii si ligi, mtu akidondosha pointi manake mnazidi kukimbiana. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kudondosha pointi. Adondoshe moja tumefurahi, adondoshe tatu tunafurahi. Kwa hiyo sisi furaha yetu sisi wanayanga ni kumuona mpinzani wetu tunaogombea kitu anapoteza. Kwa ndio furaha kubwa tulionayo. Yeah.
Ni mshindani wako wa karibu sana, kwa namna ambavyo unaona anateteleka, huenda akamyumbisha hata Young Africans katika kujiimarisha zaidi.
Young Africans hajiimarishi kwa sababu Simba anafanya vizuri au anafanya vibaya. Sisi tunajiimarisha kutokana na malengo ya timu yetu. Yeye afanye vizuri, sisi tutaimarika, afanye vibaya, sisi tutaimarika. Na leo nakwambia kaione Yanga ambayo watu wote wanasema Yanga ikicheza inakuwa kama wachezaji wake wana kadi. Ni kweli, sisi wachezaji wetu wakiingia kwenye timu huwa wanaipambania kweli timu yao. Kwa hiyo angalia mpira leo utakaochezwa hautakuwa sawa na ule wa jana, mtu anapigwa chenga afa anatembea. Wewe unatembea wakati majukumu yako ni kucheza mpira, ni kukaba. Sasa hivi tumegawanyika. Sisi tunaisema tu Simba, lakini wanaoitukana Simba ni wana Simba wenyewe. Kwa hiyo sisi tukisema vibaya Simba msitulaumu, kwa sababu hata wao wenyewe wanaisema vibaya na wanatukanana. Kwa hiyo sisi tukisema vibaya msituone kama tunaisema vibaya timu yenu. Nyinyi wenyewe mnatukanana, mnawatukana wachezaji wetu. Ahmed Ally leo wa kusema kwamba wachezaji wa Simba wanacheza kama wamelazimishwa, wakati kutwa nzima yeye anawasifia. Tumeleta mkata umeme, tumeleta mfungaji kama goli, tuliambiwa naonana na Eto'o hiyo mali hiyo. Leo hii anakataa mali zake. Hao wachezaji ndio wanaowasifia, endelee kuwasifia tu. Hatutaki kusikia lolote kutoka kwa Ahmed Ally. Atuambia wachezaji ni wazuri na imara na wanajitahidi kucheza kadri ya uwezo wao. Hatutaki kubadilika katika misemo yake. Na wana Simba wamuelewe sasa mtu wao kwamba huyu huwa anawaingiza gachaka, kwamba anakuwa na maneno mazuri afu wao wenyewe wanampigia kelele, wanaona kama ni nani msemaji mzuri anaendana na timu yao, kumbe anawaingiza gachaka. Leo jana mwenyewe nimemsikia anasema wachezaji wa Simba hawajitumi, wanacheza kama wamelazimishwa, tuanze kila mtu kujua majukumu yake na nini. Wewe umeshindwa kujua majukumu ya bosi wako Mangungu anavyoiendesha timu, utajua wachezaji mnaowaleta? Wasiwe na maneno ya kuwapamba wana Simba, waambie timu yao ni mbovu, timu yao inahitaji marekebisho. Wasije na maneno ya kuona kama kwamba wale wachezaji ndio wanaiharibu timu. Timu inaharibiwa kutoka mbali huko. Hao wachezaji wataangushia jumba bovu tu. Si unaona Engineer S wachezaji wake mara anacheza karata, mara anacheza nao, mara wanaangushana, wanakimbizana, birthday ya bosi wanaangushwa na watoto wake wanamwagia maji. Ili inaleta umoja. Hata wewe bosi ukisimama kuambia hapa mimi sijapendezeshwa, ukikunja sura wanaonekana kweli leo bosi kakasirika. Sasa wewe mazoezini haupo, kwenye mechi haupo. Wewe sasa hao wachezaji hata kujua matatizo yao utaona. Wewe ulishaona kuona viongozi wa Simba wako kwenye mechi? Ulishaona wachezaji wa Simba wako mazoezini? Wanamwachia timu yote ya Ahmed Ally tu. Maana Simba sasa hivi imegawanyika. Timu ya wacheza ya timu ina watu hao tu sasa hivi. Simba ya mdomoni mwa Ahmed Ally hiyo huchezi nayo.
Hiyo uchezi nayo.
Ya. Timu ya mdomoni kwa Ahmed Ally ucheze nayo? Wewe utakimbia kabla hatujafika uwanjani. Alafu ukitoka hapo kuna timu ya wachambuzi, Simba ya wachambuzi. Hiyo nayo achana nayo. Hiyo ndio inaweza kachuana na timu ya Ahmed Ally. Huyu nagawa huku nagawa huku na draw, mtu atoke hapo. Alafu nakuja timu nyingine ya kocha mpya. Unajua kama ana kocha wa mazoezi mpya?
Kocha mazoezi kaonekana ndio.
Kocha wa mazoezi mpya wameleta bonge la mama.
Ndio. Mchungaji.
Jana mpira umeisha, watu wanapasa likifanya hivi, wote wanakimbia kwenda hivi. Likiinama hivi, nao wanainama hivi. Mimi nawalaumu sana askari bwana kuja kumtoa kocha mpya.
Walikuja kumtoa kocha mpya yule Mama Boko. Kumbe kocha wa mazoezi, mbona wanahangaika kutafuta walimu wa nje? Kumbe wana kocha wa mazoezi mzuri tu.
Mchungaji, Mama Boko amekuwa kocha wa mazoezi sasa.
Umeona jana? Kafanya replay jana, eh?
Onekana.
Aliingia uwanjani mwako anahimiza kimbieni, wanakimbia kwenda huko. Akirudi akiinama nao wanainama. Bwana, kwa kocha huyo hata sisi Yanga hatutoboi. Kocha wa mazoezi aliyompata Mama Boko hatutoboi. Yeah.
Boy mchungaji.
Hatutoboi.
Lakini mchungaji, kwa namna ambavyo unawatazama Simba na ni mwelekeo wa kwenye dabi mwezi wa tatu sio mbali sana, kama Mwenyezi Mungu atatupa kibali cha kufika. Mwezi wa tatu ndio dabi ya Kariakoo. Kwa mwendelezo wa wekundu wa Msimbazi, unaona ushindani katika mchezo huo?
Kwa mechi niliyoiona jana, tukiacha utani wa Simba na Yanga, bado wana kazi nzito. Bado wana kazi nzito kwa sababu jana sikuona commitment yote ya mchezaji. Sikuona kule kujituma kwa wachezaji. Sikuona kuonyesha kwamba wanatafuta kitu kwa wachezaji. Sasa ile ni ngumu sana. Hata kocha mpya huyu kuelewa tatizo liko wapi anashindwa kuelewa. Kwa jana mimi ningekwambia kama ndo umeshuka Tanzania ukaniambia Mtibwa nani na Simba nani anayesifika Afrika, ungeweza hata kumchagua Mtibwa kwa jinsi vijana walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama kweli wako serious, waibadilishe sana timu yao. Sijui kwa hao wachezaji wapya waliowaleta labda wanaweza kuja kubadilisha, lakini kwa hawa niliowaona jana, labda mwalimu afanye kazi kubwa sana.
Benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi ni jipya kwa upande wao, umeshaona kuna mabadiliko au kuna impact yoyote kwao?
Sasa kama wao wenyewe wanatukana wachezaji, wanatukana hawajitumi, au hilo benchi ya ufundi utalilaumu namna gani? Afadhali kama kungekuwa kuna juhudi zozote wachezaji wanazionyesha, ndo wanasema wachezaji bwana wanajituma, lakini mbinu za kocha sijui hana mbinu, sijui hana nini. Sasa ndo utamlaumu kocha. Sasa wewe wachezaji wenyewe akipigwa chenga anatembea, huyo kocha mwenyewe utamlaumu vipi? Kwa mechi ya jana huwezi ukalaumu benchi la ufundi kwa sababu hawakuna nguvu yote mchezaji aliyoitoa. Mpaka mimi nilikuwa natizama na watu ambao ni wa kawaida tu, wala sio watu wa mpira sana, wawezi kufanya analysis ya mpira. Akaniuliza mbona wao wanacheza kama wamechoka choka? Nikamwambia sijui bwana, labda wamefanya mazoezi sana jana, kwa sababu huwezi kumweleza mtu kila kitu cha mpira, wengine hawajui kabisa. Unasema tu ni short ili kumjibu asionekane kama hujamjibu. Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba walio wengi hawajitumi. Watasema kila mara kwamba wachezaji wa Yanga wanacheza kama wana kadi. Sio kadi. Ni the way mnavyowatreat mazoezini, mnavyowaambia umuhimu wa kuchezea ile timu, wanavyowaambia umuhimu wa ile mechi. Lakini wataambiwa nani? Wataambiwa na nani? Lazima waambiwe na mtu aliye juu. Huwezi kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe wakaambizana. Lazima atoke mtu ambaye kama anawalipa mshahara au kama ndo anayewatafuta, lazima waambie bwana, mimi nimewaleta hapa kwa kazi hii, nataka mfanye hivi sawa sawa na makubaliano yetu tulivyokubaliana. Lakini sasa wewe mazoezini haupo, uwanjani haupo, hata mtu hajacheza vizuri, wewe kiongozi unakuja kusimuliwa. Huyo mwenyewe anayecheza vizuri atakuwa na hofu gani? Asiyecheza vizuri atakuwa na hofu gani? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ili Simba waweze kutibu tatizo, waangalie wana matatizo mengi sana kuliko hata washabiki wao.
Kuelekea kwenye mchezo wa Esperance de Tunis, ni mchezo wa kombe la Afrika, kombe la klabu bingwa. Simba ndo karata inayofuata. Kwa upande wako unawatazama vipi?
Mimi bwana lolote liwapate tu, kwa sababu mimi ni mchungaji, siwezi kusema maneno mengi sana. Lakini basi Mungu atakachowajalia kupata wapate, lakini waongeze na bidii nao. Ila kazi watakuwa nayo kwa mchezo ule niliouona. Labda wageni wanaowasajili labda watakuja kuibadilisha, lakini kwa hawa nilioona jana kucheza na Esperance, tutafumba macho.
Kwa macho tusubiri kuona kinachotokea.
Yaani tusione kinachoendelea, yaani tutafumba macho tusione kinachoendelea. Kwa mpira ule niliouona jana, wacheze na watu wana malengo yao, wanataka kombe, tutafumba macho, mimi nakwambia.
Mchungaji, Young Africans leo uwanjani dhidi ya Mashujaa pale uwanja wa KMC Complex ambao ndo uwanja wa mwenyeji Young Africans. Nini ambacho unakitarajia kwa upande wako?
Katika mpira huwa hatumalizi maneno. Katika mpira huwa tunaongea, tunaacha na kagepu. Hata katika maisha usimchukie mtu sana ukamaliza, ukabana, acha kagepu kidogo. Na ukimpenda mtu sana usimpende mpaka ukamaliza, acha kigepu kidogo. Kwa hiyo na kwenye kuongea vile vile usiongee sana ukamaliza, acha kagepu kidogo. Kwa hiyo mimi ninachosema, Yanga leo wanacheza, lakini tunaenda kuona utofauti kati wa Simba na Yanga, kati ya viongozi wao na wachezaji wao, kati ya wanachama wao na wanachama wa Simba.
Kwa sababu leo ndo itaenda kudhihirisha kwamba wale wanaosema wanajituma ni kweli wanajituma. Wa kwetu tumeona jana, ngoja tukaone na wachezaji wa Yanga. Mimi nakwambia Yanga wakijitoa sawa sawa na wanavyojitoa mechi zingine, Mashujaa hatoki na si chini ya goli 3.
Si chini ya goli 3.
Kama wakijitoa kama wanavyojitoa mechi zingine, labda wacheze kwa kuhofia kwamba wana mechi ya kimataifa mbele, hilo swala jingine, lakini nakwambia hata wakicheza kwa kuhofia, Mashujaa hatoki.
KMC.
Hatoki.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.